Hali halisi ya Bamburi, nadhani sasa kila kitu kiko shwari. Hiyo barabara kutoka Kisauni kuja Bamburi hali ni shwari. Alafu ni kama unavyoiona kabisa hiyo hali hapa. Taarifa zipo ni kwamba sasa hii kuna mwili mmoja umeweza kuopolewa mwendo wa saa 8 usiku. Hayo ndo mambo ambayo yanajiri kwa muda huu hapa. Hapa ni Bamburi, na taarifa ambayo ipo ni kwamba mwili mmoja umeweza kuopolewa mida ya saa 8 usiku. Yeah, so japo pia kuna wengine wanasema kwamba mwili wenyewe ulikuwa ni mmoja tu, kwa sababu watu walikuwa ni wasiwasi tu kwamba wanasema ni wanne sijui watatu, but kufikia sasa hivi mmoja ndio ameweza kuchukuliwa, mmoja ndio ameweza kuopolewa. So hatujui kama ni huo mwili mmoja peke yake ama bado kuna wengine wataendelea kuchimbwa na kuopolewa. So hiyo ndo hali halisi ya mitaa ya Bamburi kama unavyoona kutoka kwetu Tizo Media, ambao utakuwa unapata live update zote hapa. Niko na Captain Nyota TV ama CNTV.
Na Van TV.
Tuko live bila chenga kabisa hapa, tunaangalia tu matukio inakuwaje na Van Media.
Na Van TV.
Lakini Van Media hajaingia, sikia kama amechelewa chelewa kulala, amelala sana. Bwana, so utakuwa unapata live update zote. So kaa hapo usiondoke. Lakini za asubuhi ama zile mbichi zaidi ni kwamba mwili mmoja tayari ushaopolewa na tayari ushaopolewa kama unavyoona. Hiyo
Yes, leo ni siku ya pili hapa katika maeneo ya Bamburi Mombasa, siku ambayo kulitokea ajali ya septic tank ambapo kuna watu ambao walikuwa wanakuja kwa ndani, lakini tumekuja hapa asubuhi mbichi kabisa saa 1 na kupata taarifa kwamba bana mtu mmoja ameweza kuokolewa usiku kuamkia leo maeneo ya saa 8 kutokana na watu ambao wako pale.
ndo hali halisi.
Kwa hiyo ni habari ambazo hazijathibitishwa, lakini kuna watu ambao walikuwa wanasema pale kwamba mtu mmoja ameweza kuokolewa na shughuli hiyo basi imeisha, na wanasema kwamba eti imejulikana kwamba ni mtu mmoja huyo tu ndo ambaye alikuwa ameanguka pale, ndio maana hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea sasa hivi, lakini labda tusubiri mpaka mida ya saa 3 tuone kama pengine ndio hivyo hakutakuja watu wengine kuona kwamba kuna kitu ambacho kitakuwa kinaendelea hapa.
Chochote kiti.
Otherwise hiyo ndo update ambayo tuko nayo sasa hivi. Japo hatuna uhakika kama kweli ni mtu mmoja huyo ambaye tumeona kwenye video ambaye ameweza kuokolewa hapa. Kwa hiyo mimi niko hapa Captain Nyota TV, niko na Tizo Media kuhakikisha kwamba pia unapata yani live update hapa hapa kupitia YouTube channel za kwetu.
Yeah.
Watu ndo sasa hivi wanaanza kuingia ingia hapa kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea siku ya jana, pia kusogea karibu wapate nafasi ya kuona karibu kabisa jinsi ambapo ubomozi ulifanyika pale, vitu kama hivyo, lakini pia na mambo mengine kabisa hapa hapa tu Bamburi.